Taarifa kwa elimu zaidi, case study, yani unaambiwa kwa nchi ya Misri ukiua paka hata kwa bahati mbaya basi unauliwa. Taarifa ipo kama ifuatavyo. Katika Misri ya kale, paka hawakuchukuliwa kama wanyama wa kufugwa pekee, bali waliheshimiwa sana na walikuwa sehemu muhimu ya maisha ya kiroho na ya kila siku. Kiini cha heshima hii kilikuwa ni Bastet, mungu wa kike mwenye kichwa cha paka aliyehusishwa na nyumbani, uzazi na ulinzi. Kupitia yeye, paka wakawa alama ya usalama na ustawi, wakithaminiwa si kwa urafiki pekee, bali pia kwa uwezo wao wa kulinda ghala za nafaka dhidi ya panya na wadudu. Unaambiwa heshima hii takatifu ilichukuliwa kwa uzito mkubwa. Kumdhuru paka kwa makusudi au bila kukusudia kulionekana kama kuvunja mpangilio wa ulimwengu, na mara nyingi adhabu yake ilikuwa ni kifo. Wamisri walioomboleza paka wao kama vile walivyofanya kwa wanandugu kwa kufanya ibada maalum na hata kuwahifadhi kwa njia ya mumia. Yani watafiti na akiolojia wamegundua makaburi makubwa ya paka, ishara ya nafasi yao ya juu katika jamii. Kwa watu wa Misri ya kale, paka hawakuwa viumbe wa kawaida tu, walikuwa walinzi, wapatanishi wa kiroho na alama za kudumu za uungu. Nafikiri ni moja kati ya stori ambayo ilikuwa inasikika kwa uchache sana, na nimeamua pia kuweza kuizungumzia ili mradi tuweze kuelewana. Huenda ulikuwa unasikia, lakini kwa Misri ya zamani, ama tunazungumza kwamba Egypt ya zamani kwa miaka kidogo ya nyuma, yani kwa mungu wao wa kike ambaye alikuwa na kichwa cha paka. Nafikiri hiyo ni kawaida na ilikuwa ikizungumziwa sana kwa moja ya mungu maarufu kwa nchi ya Misri ambaye alikuwa anaitwa, na bado jina lipo kama kawaida, jina la Bastet, ambaye ni mungu wa kike mwenye kichwa cha paka kwa nchi ya Misri kwa miaka ya nyuma. Sasa hiyo ni kwa ufupi tu na ni kwa elimu ambayo huenda.